Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, nikaribisheni mwendelezo wa darasa zetu katika chaneli yetu hii pendwa ya Jureej Mo. Leo kwa uwezo wa Allah tutazungumzia kuhusiana na makhadim ndani ya mwezi wa Ramadhani au makhadimu wa Ramadhani. Makhadimu ni nini? Khadimu ni viumbe wa kimajini hapa. Naam. Sote tunakubaliana huwa Ramadhani inapoingia basi ni kwamba mashaitani wote, majini wote wabaya wanakuwa ni wenye kufungwa na hawaonekani hata kidogo. Na yale wanayoyafanya watu basi katika mabaya, hiyo sio mashaitani isipokuwa ni nafsi, kwa sababu inna nafsa la amaratun bisui, hakika nafsi ina tabia ya kuamrisha maovu. Sasa kuachana na nafsi, wapo mahadimu wa kimajini wema, wazuri, wacha Mungu. Hakuna wasiwasi na shaka juu ya hilo kuhusiana na kuwatumia hao mahadimu, kwa sababu hata wanavyuoni wamezungumza, watu wema wamezungumza kwamba ni jambo ambalo ni jaiz kabisa. Yoyote yule anayesema haifai, basi huyo hajui, hata kama awe ni nani hajui. Hicho kitu ni kwamba kipo, hakina wasiwasi, inategemea tu huyo unayemtumia sio khadimu. Mwingine au wengi wanatumia mahadimu, wanatumia mashetani. Naomba tuelewane katika hilo, wengi wanatumia mashetani. Sasa mashetani kwa kuwa sifa zao ni mbaya, basi anayetumia khadimu naye pia kadhalika ataonekana tu anatumia shetani. Lakini shetani na mahadimu wa majini wema ni vitu viwili tofauti kabisa. Ni sawasawa ukaambiwa mtu anatembea na rafiki ambaye alikuwa rafiki huyo anayetembea naye baba yake alikuwa ni fasiki, ni mtu mchafu, mtu mshenzi, mtu mbaya. Itaonekana kwamba angalia, anatembea na kizazi cha mtu mbaya au kizazi kibaya, kwa sababu orodha au chanzo au msingi wa kizazi hiki kiongozi wao alikuwa sio mtu mzuri, lakini haina maana kwamba haifai. Unaona katika kuwatumia hao viumbe wema. Viumbe wema ni wapi? Viumbe wema ni wale ambao kwanza hawapandi katika rasi ya mtu, hawapandi katika rasi ya mtu, na wala hawana maagano yoyote mabaya, hawana maagano yoyote au akaja akakusimamia wewe kwamba ninataka unifanyie jambo fulani. Tena ndani ya mwezi kama huu wa Ramadhani ni mwezi mwepesi sana, mzuri sana. Kwanza rahma za Allah zinakuwa karibu, na viumbe wa Allah wema katika wanadamu na majini wote wanakuwa wanyenyekevu na ni wenye imani na wenye uchamungu katika hali ambayo ni ya kufunga na kumwomba na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa karibu zaidi. Hivyo basi unamwomba Mwenyezi Mungu kupitia saumu, kupitia amali, kupitia visimamo, kupitia ibada unazozifanya, ambazo ibada hizi moja kwa moja Allah anazitakasa kwa sababu haziingiliwi na sheitani yoyote na akazichezea ibada hizi. Zinakuwa ni ibada ambazo zilizotakasika, hazina mushkeli, hazina ubaya, hazina wasiwasi. Na ndio maana ukimkuta mtu anafanya ibada, anafanya wema ndani ya mwezi wa Ramadhani, anafanya wema kweli kweli. Mtu ambaye ni waovyo ukimkuta ndani ya mwezi wa Ramadhani, mtu huyo anakuwa ni mtu safia ambaye hana shaka kabisa katika imani, kwa sababu wale mashaitani wanaomshawishi wote wanakuwa hawapo na wamefukuzwa na wamefungiwa. Hivyo unamwomba Allah kwamba kwa fursa hii ya Rabbi unateremka na unakuwa karibu zaidi na waja na viumbe wako, milango yote ya kukubaliwa ya rehma, milango yote ya maghfira, yote iko wazi. Unalolifanya basi jambo hilo ni lenye kukubaliwa. Unamwomba Allah na kuomba ya Rabbi kupitia funga, kupitia saumu, kupitia visimamo vya swala, kupitia ibada mbalimbali, sadaka ninazozifanya, ya Rabbi ninakuomba uniwepesishie kuweza kumpata msaidizi mwema. Wengine wanaita malaika mwema.
Hata kumwomba Mungu akujaliwa malaika ni haramu? Sio haramu. Malaika wanakuwa karibu na wewe. Malaika wa Allah, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika wake, mimi fulani nimempenda, nimemridhia kwa matendo yake na unyenyekevu wake, na nyinyi malaika zangu nataka mshuhudie juu ya kumpenda na yeye huyo. Malaika nao wanakuwa karibu na wewe. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu. Hii ni fursa kubwa ambayo sio ya kuikosa. Muombe Allah aweze kukufanyia wepesi kufanikiwa kupitia kipindi hiki kabla hakiondoka. Kikiondoka kipindi hiki kuja kumpata ndugu yangu huyo, wallahi iwe ni majaliwa yake Allah mpaka mwakani tena, kama Allah atakuwafikisha kukutana na Ramadhani tena kama hii. Hii ni fursa ambayo sio ya kuikosa, sio muda wa kulala, ni muda wa kufanya kazi. Mche Allah na muombe Allah akufanyie wepesi katika hicho unachokitafuta. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.